Ndio wangu.
Eh.
Dogo, twende.
Sasa usinivute taratibu bwana.
Eh? Sawa sasa bisi nisikute nini dogo, mbona kwa hivyo?
Hebu sikiliza, hebu tukae hapa tuongee.
Eh?
Kwanza wewe ni nani?
Ah, wewe dogo wewe, kuma wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ndo mgeni hapa, ndo naenda Mbeya.
Ah, unaelekea wapi?
Mbeya.
Ah, Mbeya.
Eh.
Ukaja.
Eh, kukaja nipite.
Ah, uko nile. Sasa sikia.
Eh.
Una tiketi?
Tiketi sijapata bado, ndo hapa naenda kukata.
Ah, sawa basi ile limeisha hilo. Sawa, humu ndani kuna changamoto sawa eh? Ah, kuna marekebisho ambayo anayafanya. Kwa stand imefungwa, gari zote haziingii pale sawa. Sasa wewe inabidi uondoke asubuhi.
Na maana tena niondoke kesho.
Eh, maana uondoke kesho kwa sababu magari zote hapa washashambulia ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa gari ni kesho asubuhi. Sawa eh? Hapa hapa. Sawa eh?
Kwa hiyo jamani, niko hapa. Anyway, kwa hiyo ndo utaratibu
Dirishani unakaa dirishani.
Eh, napenda kukaa dirishani eh.
Ah, unapenda kukaa dirishani.
Eh.
Jerome. Gari ya kesho saa ngapi hapa? Saa 2, saa 2. Namba 49. Dirishani ndio anapenda upepo wewe. Dirishani. 49 unakaa.
Habari sasa mimi nakaa si dirishani, sasa mimi nimekaa dirishani.
Eh, dirishani. Wewe unaelekea Mbeya?
Mbeya.
Ah, sawa sawa sawa, niwekee hiyo, 49. Sawa. Sasa sikia dogo. 49 ni sita dirishani, sawa. Pale Kitonga pale. Unachungulia namna hiyo.
Na tunapita na mbugani.
Ah, na pale Mikumi pale mkifika unaona wanyama wote. Tena kwa siku ya kesho simba anakuwa anapita anakatiza barabarani pale. Kwa hiyo utakuwa umepiga tu ni.
Eh. Utalii bure bila makato.
Nauli ya Mbeya ni 60,000.
Ndio.
Lipia 40,000, sawa.
Eh.
Hapa hapa mtapandia.
Hapa hapa.
Hapa hapa mtapandia.
Sasa mbona
Gari inaondoka saa 2, reporting time moja saa 1 hapo.
sioni hata dalili za magari moja jamani, lakini
Dogo, sibishana sana. Shilingi ngapi?
yaani 40,000 sema nalipunguzia bei.
40,000. Ulijiandaa? Sasa sikia. Wewe nenda kajiandae.
Ndio.
Saa 2 kamili wapi?
Hapa.
Ndio gari inaondoka saa 1 kamili wewe hapa, na ikiwezekana kabisa saa 12, sawa?
Sasa hapa pana watu wengi, mimi nikifika sasa nitajuaje? Ungenipa
Wewe ukifika hapa sema tu Makeke, namuulizia Makeke, sawa? Utamkuta Jerome hapa, sawa?
namba.
Ah, usijali. Usijali wewe ukifika mimi watani hapa mna wangu, ni Mbezi yote wanajua.
Haya.
Wewe sema tunamuulizia Makeke.
Sawa.
Sawa?
Kwa hiyo nikitaka kurudi nyumbani ndo narudia.
Utajua sasa upite wapi, ila kesho mapema hapa. Sawa?
Basi sawa.
Ah, jitahidi changamka.
Ah, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Tuko pamoja mwanangu, sawa?
Haya.
Ndio pale. Ah, ukirudi Mbeya bwana unaletea ndizi bwana.
Haya baba.
Eh, na maparachichi, sawa eh? Ah, dogo huyo. Kanipa fote. Mwaka umeanza vyema huyo. Kaisha wewe.
Mimi jamani, mimi haya maisha. Hivi kila siku natesekaga mimi. Hizi ni laana za bibi. We jamaa. We jamaa wewe. Na wewe unaenda Mbeya. Eh?
Mimi naenda Mbeya. Unaona mtu akikaa tu anaenda Mbeya.
Nisikilize basi bwana. Unasikia? Mimi kuna jamaa mmoja nilikutana naye pale, umeona? Nikamwambia mimi nataka kwenda Mbeya, akaniambia gari zimefungiwa, umeona? Kwa akaniambia nije leo saa 2. Sasa mimi nimekuja nakuta hayupo, hayupo.
Wewe stendi hujui? Stendi hujui?
Stendi ni hapa, lakini aliniambia tu kuna marekebisho.
Marekebisho gani?
Marekebisho ya stendi. Sasa unasikia?
Okay, tiketi iko wapi?
Tiketi hakunipa sasa, sio alisema nitachukua kesho, ndo hapa nimekuja kuchukua sasa jamani.
Anaitwa nani?
Hapo ndo umeuliza jambo la msingi. Alisema anaitwa Makeke Aliwata. Alisema Mbezi nzima yeye anamjua. Kuona nionyeshe.
Huyo Makeke si hatumjui kabisa hapa.
Kwani wewe hapo ni nani?
Namba yake ya simu iko wapi?
Namba ya simu. Namba ya simu hakunipa nayo.
Hujapewa namba ya simu. Tiketi huna.
Alinipa jina.
Alikupa jina. Kwa utapanda jina. Eh? Huyo ndio mwenye magari. Hi. Mdogo wangu umepigwa.
Usiniambie hivyo wewe baba.
Hapa mjini umepigwa tayari.
Hebu tukae sasa tuzungumze kama wanaume. Hili jambo
Yaani tuzungumze nini na nani?
Na wewe sisi ni Watanzania.
Unanifahamu mimi?
Hujui.
Wewe unaonekana ngosha kabisa wewe. Amekupiga shilingi ngapi?
Mimi wa Mbeya. Mimi wa Mbeya.
Hauna 2000 hapa tu nanili.
2000 nayo.
Una 2000?
Unataka kunipeleka wapi tena?
Lete tuweke vocha hapa tuanze kumtafuta.
Sasa tumtafute, unamtafuta kwenye email, kwenye mitandao.
Subiri sana nakuja hapa hapa. Ngoja nikamtafute huko afu nakuja.
Basi wai, mimi utanikuta hapa au utanikuta pale pale aliponiacha.
Pale pale kaa.
Sawa.
Pengo Makeke